Hivyo bwana, kama ukiwa mtu wa kujishtukia muoga muoga kwenye kazi kama zile yani unaweza ukawahi kufa mapema. Kwa ndo hivyo, kwa changamoto kama hizo pia zipo yani kwenye kazi. Kwa kama ni muoga geukia hata pembeni au fumba macho, inama chini, yani kaa chini afu yani jikunyate ili mradi tu usionekane. Kwa ndo hivyo, ila kama ukipepesuka ukipepesa pepesa kichwa ukiwa unatingishika, kwa kufa wewe kwako ni jambo la kawaida sana. Lakini pia ndo hivyo, lakini pia mwisho wa siku sasa tuliunda kamati yetu sasa. Kuna siku hiyo tumeenda kuiba masafa marefu sana.
Kabla ya kwenda kuiba hapo pale, dawa ndo zilikuwa zimeishia pale ama ziliendelea pale baada ya wewe sasa kuweka hizo ilizi sijui na nini, dawa ziliishia pale?
Baada ya kuwekwa pale ilizi mida sasa zikaishia pale, lakini pia mtaalamu akaniambia endapo sasa utakapoenda utakapoona mambo yako yani sometime yananyoka sometime yanyoki, rudi tena, kuna dawa hiyo nyingine nikutengenezea, yani hiyo ndo funga mjadala, yani hiyo ndo full stop yani. Nikamwambia sawa, hamna shida, basi mimi nitaenda nitasubiria subiria, itakavyokuwa nitarudi. Kaniambia sawa, najua ushakuwa mwenyeji hapo, au uniogopi na uwezi ukapotea. Nikamwambia ni kweli. Kwa ndo hivyo sasa bwana, siku hiyo tukapanga kamati yetu sasa, inabidi twende masafa marefu. Tumesikia huko kuna wanyama yani kuna mifugo huko imeshiba, yani hata ukiipeleka mjini ukiuza unapata hela ya hatari. Maana muda mwingine sisi tulikuwa tunaenda tukienda kwenye mifugo tunakamata tunachinja pale pale. Maana ni sharti letu lingine pia mtaalamu alituambia kule, ni sharti lingine pia hapo mwanzo kwanza nilikuwa nimesahau kukwambia, yani sharti letu lingine alituambia mtaalamu, nyie mkiiba mifugo inabidi vitu vya ndani, miguu na kichwa mnaviacha pale pale.
Haya ni kama mmechinja.
Kama mmechinja miguu, utumbo na kichwa mnaviacha pale pale. Kwa ndo hivyo sasa, tukaenda masafa marefu tukapiga hiyo sehemu, tukaambia bwana huko kuna ng'ombe na kuna nguruwe sijapaa, yani sijawahi ona. Kwa ndo hivyo tukaunda kamati yetu, ni mbali kidogo yani ni kama nje ya mji mbele mbele huko. Tukaunda kamati yetu tukaenda mpaka maeneo yale bwana. Ni kweli yani ukiangalia mifugo unaona kweli kweli yani. Kwa sisi tulivyofika pale ina haja mahojiano tena. Yani hapo mnyama hawezi akapiga hata kelele. Yani hapo hawezi akapiga hata kelele hata kidogo yani. Na hata akipiga kelele waliokuwepo ndani hawezi wakasikia. Kwa ndo hivyo. Unajua tena tayari tushapika tumepikika. Kwa mtu anakuwa na hisia na sisi zozote yani mpaka uje kutushtukie basi yani da yani sijui imekuwa vipi yani. Lakini pia ndo hivyo yani kwenye kazi changamoto pia zipo. Kwa ndo hivyo. Kuna washikaji zangu wengine sehemu yetu tuingia tumekuta watu wanafuga mifugo kama design tatu, wenye kuku, wenye nguruwe na wenye ng'ombe. Sasa siku hiyo sisi tulikuwa tunadili sana na ng'ombe, nguruwe tulikuwa tunadili nao kidogo. Ng'ombe tulikuwa tunachukua kama tunachukua tuwachinje pale pale.
Yaani mkichukua mnasomba yani kabisa.
Si tunasomba.
Zizi yani zizi zima.
Yani sasa kama zizi, yani kama zizi hatuchukui zizi zima, yani baadhi.
Mnachagua wale.
Tunachagua wale walonona yani. Kama kuna ng'ombe 50, sasa kama walong'onga hata 30 walonona, sisi tunapita nao hao hao 30. Au wengine au videgedege mswala au tunawaachia. Kwa ndo hivyo. Kwa baada ya hapo bwana, wengine huku wanadili na nguruwe, wanatoa, wanaweka chini, wanachinja, toa kila kitu, vitu vya ndani, miguu nini, tunaacha pale pale, vingine tunapakia kwenye viroba.
Sasa huo utaratibu wa kuchinja hao ng'ombe au hizo nguruwe ni kwamba hao nguruwe wote mnaoiba nyinyi mnachinja, mnaenda kuuza nyama au mnafanyaje?
Hapana, yani iko hivi. Kwa mfano kama umeenda kwenye zizi, yani kama ng'ombe 30 wote unawaiba, uwezi ukachinja ng'ombe 30 wote, utaondoka nao vipi sasa? Kwa inabidi kama wale kwenye ng'ombe wale 30, kwa inabidi tuchinje hata mmoja, ili mradi damu ya ng'ombe imwagike pale kwenye eneo letu sisi la tukio.
Yaani hiyo ni kama agizo.
Ni kama agizo. Sasa wengine hao sisi tulikuwa tunaondoka, wanatufuata wenyewe. Au ng'ombe wengine sisi wanatufuata wenyewe na tunapita nao njia za mapolini, yani poli kwa poli. Yani ananifuata mimi mwenyewe yani huyo ng'ombe. Kwa ni kama nguruwe yani tunachinja wale walonona na hatuchinji wengi sana. Kwa kama nguruwe tunachinja walonona na wenzetu wengine pia wanabeba wanaondoka nao, tunaenda kuuza kwenye mananilio huko, kwenye mavananilio, kwenye mabucha huko.
Mbali huko. Kwa mtu mpaka aweze kufuatilizia, aweze akafuatilizia. Kwanza dawa tupo zenyewe zinakukatisha hata mo zinakunyong'onya, uweze ukaenda kufuatilizia, utaona wapi?
Siku ambayo mliingia kuiba.
Kwa ndo hivyo bwana, tumepiga tukio kama hilo kweli, tumepata mtonyo wa kutosha, tumegawana hela, yani hela, yani hela kweli kweli ninavyokuambia. Stare stare nini ndo kama kawaida tena, unajua tena ujana mambo mengi nini, kula sana bata nini. Lakini pia licha ya hivyo pia kuna siku nyingine pia sasa tukaenda kupiga tena tukio lingine sehemu mbali, tumeenda kupiga tukio, maana si matukio yote tulikuwa tunapiga mbali, yani tulikuwa tupigi pale pale, yani karibu karibu, yani ni Dodoma ila huko yani nje ya mji, yani mbali mbali kweli kweli, kwa tunaenda kupiga matukio. Kwa sasa huyo bwana tulienda kupiga tukio, lakini pia yani Mungu si Asumani, tukampoteza kuna mwenzetu katika harakati hivi za kutoa toa mifugo ndani huku mtu akaja akashtuka, yani akasanuka, kwa akanaitia kelele za wizi, sisi tukasimama. Yeye sasa sija harakati za kusogea kidogo akajikwaa. Kwa hiyo katika kujikwaa watu tayari wakawa tayari washaanza kusogea.
Na wote hizi tena ilikuwa ni moja kwamba ukiganda unaganda.
Ukiganda unaganda, au kama umekaa chini unakaa chini. Au kama umeshikilia mti shikilia mti. Kwa mshikaji wetu akajikwaa bwana, katika kujikwaa watu wamemkamata, wamempiga, wamemuua. Sisi tunaona kila kitu ule pale mwenzetu anauawa, lakini ndio hivyo, huwezi ukatetea, maana utateteaje na ukienda naye mwenyewe pia unakufa. Na ugande pale pale.
Ugande, Maana kuna kucha.
Pale pale tu ukishaganda pale pale, yani ni baada, yani ni dakika chache tu unaganda, kama dakika 20 au 30, maana mwizi hata kama wamemkamata hizo wakamuulia pale pale, watamchukulia wanaenda na sehemu nyingine. Kwa unakuta tayari watu katika kutawanyika nini, kwa unajikuta naye umepotea tu, mazingira kutatanisha ni ghafla. Kwa ndo hivyo. Lakini pia
labda mmesema labda kwamba kabla mjatoka labda mlikuwa mfanye hivi mfanye hivi.
Hiyo ni lazima pia, ndo kanuni kubwa yani ambayo mtaalamu mwenyewe anaokusii. Kuna dawa lazima za kunywa, za kupaka miguuni, kabla hujatoka, za kuchoma, kujifusha, kunuia nuia mambo yako ili yaende sawa. Kwa hiyo vote tulikuwa tunazingatia, ila tu isitoshe ni bahati mbaya tu mshikaji wetu maana alijikwaa. Katika kujikwaa endapo ndo muda tayari ushafika wa kuganda, afikachelewa, kwa hivyo jikwaa ile hatua ya mbele ndo watu wamemzingatia pale pale mpaka wamemuua. Kwa ndo hivyo bwana. Tukapiga moyo konde huko na huko nini, tukapumzika pumzika kwanza kama mwezi hivi tukapumzika. Lakini pia katika kupumzika nini mimi pia, lakini mimi tayari hapo tayari nishapiga matukio na nina hela. Lakini pia nikamfuata yule mtaalamu sasa. Katika kumfuata yule mtaalamu nikaa nimemuelewesha sasa hali halisi, yani mambo yalotukuta kule nini hivi na hivi vitu kadha wa kadha. Lakini pia nikamuongezea tena kiasi kingine cha pesa, na yeye hataki, yani sio kwamba eti hela nyingi sana, hapana, ni wastani tu, kawaida tu. Endapo mwenyewe akwambia ukifanikiwa afu utakuja huko mwenyewe utaona. Kwa ndo hivyo bwana. Nikamfuata nikamuelezea hali halisi jinsi ilivyokuwa, akanielewa. Kwa ndo hivyo sasa. Inabidi sasa nilale pale pale kwake, nimelala pale pale ili mradi
kwa niaba ya kuongeza dawa nyingine.
Kuongeza dawa nyingine. Kuongeza dawa nyingine. Kwa ndo hivyo. Nimeenda pale kwake, nimeongeza dawa nyingine. Lakini pia katika kufika pale kwake nini, nimemzingatia vitu vingi. Unajua nimempelekea zawadi zawadi, yani vitu kadha wa kadha, vitu vya kutosha. Lakini pia katika kumpelekea zawadi nimemuelezea hali halisi jinsi ilivyokuwa. Kweli akanipa pongezi, mimi mwenyewe pia nikampa pongezi. Lakini pia baada ya hapo akaniambia basi sawa, kuna dawa nataka nikupike leo. Hiyo dawa nikikupika niyo ndo mwisho wa matatizo. Yaani unaweza ukaiba hata hapo mchana kweupe, mtu akufanyi kitu chochote. Nikamwambia kweli? Akaniambia wewe mwenyewe utakuja kuona. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Kwa ndo hivyo tukavuta muda kama kawaida, tukaenda kwenye kizingiti, kwenye kwenda mpaka kwenye kile kizingiti. Kwa ndo hivyo kuna vitu vyake akawa anaongea asana, kuna mavitu pia alikuwepo, yani kuna mavitu pia alikuwepo ameyashika, yani akawa anakula kula, ni mapumba si mapumba, ni mavitu vitu yani ya ajabu ajabu, yani hayaeleweki, yani yanatia hadi kinyaa. Akawa anakula sasa, akawa anaongea ongea, afu mengine anarushia, mengine ananitemea, yani inatoka kama vile anavyoila, yani inatoka kama vile mamilenda milenda, yani mwilini mwangu mote hapo, yani niko uchi wa mnyama.
Niko uchi wa mnyama. Kwani anavyokula kula yani mengine ananitupia, mengine anakula kula ananitemea. Kwa wakati anakula kula ananitemea, yani inatia kinyaa. Yani kunuka, yani ainuki wala nini.
Marenda marenda.
Ni marenda marenda. Nia na mazumuni yani ananitengenezea vile endapo hata kesho na kesho kutwa nimekamatwa, yani hapo mimi watu kunishika hawawezi. Yani nateleza yani kama kambale, yani uwezo ukanishika. Na endapo yani hata kama utakapochukua jiwe yani unipige au utakapochukua panga yani linateleza, uwezi ukanikata. Ila kwa hiyo pale kwa njia yako yani unaweza kuona nimempiga kweli panga, lakini wala kwa ndo kama hivyo.
Anakutemea kabisa kwenye mwili.
Ananitemea ni mwili mzima yani ananitemea. Kwa hiyo nakuwepo kama vile nakakamaa yani anavyonitemea hayo madude yake. Kwani hapo yani hata nikienda yani wizini, nikienda nikiiba, yani hata nikinasa, yani mimi hapo sizuliki kwa kitu chochote kile. Kwa ndio hivyo sometimes ilikuwa inafikia stage nilikuwa naenda hadi masafa marefu napiga hadi wizi yani mchana.
Hata kwa unatoka mwenyewe.
Muda mwingine natoka mwenyewe. Yani hapo sasa hivi yani ndo nikopo sielewi yani sielewi sisikii, ili mradi mimi niweze kupiga hela. Kwa ndo kama hivyo nilikuwa natoka sehemu tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti. Pia na isitoshe na kuna kiilizi pia kingine alinipa cha kuweka mfukoni. Achana ile ilizi nyingine alonipa chini ya unyayo na nyingine nilokunywa, nyingine pia ilikopo ya kuweka mfukoni. Kwa hizo mimi ndio ilikuwa zinanisaidia sana, lakini pia nia na mazumuni, kuna siku bwana kwenye kazi changamoto pia zipo na lazima ziwepo. Kuna siku bwana tumeenda kuna sehemu na washikaji zangu, siku hiyo bwana tulienda kuvamia, kuna sehemu tulienda kuchukua ng'ombe. Kwa tumefika mpaka pale, lakini pia katika kufika, yani niseme kwamba sijui tulivyoenda na sisi wenyewe pia tumekutana na mkali wetu na mwenyewe sijui yani katuzidi dawa kidogo au waiza Au waiza vipi?
Ambao mlienda kuiba.
Sasa Hapo sasa tumeenda kundi zima sasa.
Mlienda kundi zima. Ilikuwa kama watu wangapi?
Katika kundi letu tulikuwa watu watano, lakini pia mwenzetu mmoja tulompoteza, kwa tumebaki watu wanne. Kwa kwenda mpaka pale nini na visu visu vyetu nini na madude yale ya kuvunja yale mazizi, kulivunja lile kufuli la zizi, kwa kuingia mpaka mule ndani kwenye zizi katika kuchagua chagua ng'ombe nini, kweli tumepata baadhi ya ng'ombe, lakini pia nia na mazumuni siku zile tuchukue yani hata yani ng'ombe kadhaa tu, wengine mtu aondoke nao, mwingine yule tuchinje pale pale kama vile yani ni kama vile sadaka fulani, afu wale ng'ombe wengine mtu aondoke nao, afu wengine yani kadhaa yani wengine kadhaa ni tutakaochinja watatu wawili tuondoke nao. Lakini pia licha ya hivyo yule mwenzetu kashatangulia na ng'ombe wengi tu, kashatangulia nao akawa anaondoka nao, kwa tukabaki sisi watatu. Kwa katika sisi watatu hapo tayari tushachinja ng'ombe mmoja. Kwa nia na mazumuni tuchinje ng'ombe wawili, tukaona hapana, sio swala, ngoja tu tuchinje huyu huyu mmoja, kwa yule mwingine tumemuingiza ndani mule mule. Kwa katika kuchinja sasa yule pale ng'ombe tunapakia pakia tunapakia pakia kwenye maviroba. Sasa wakati tunaondoka hivi, yani kadri tunavyotembea yani tuna vitu kama vile vinamwagika mwagika, afu vitu kama vile vinaoza, afu yani vinanuka mno. Sasa tukawa tunajiuliza hichi nini? Sasa tumekaribia na nyumbani, tumekaribiana na kama nyumbani, yani sio mbali sana na nyumbani. Tukasema ngoja kwanza tuweke chini, hebu tuangalie, mbona kitu kinanuka sana afu kinatoa harufu, afu uwezekani eti ng'ombe umchinje sasa hivi afu anuke atoe harufu. Sasa tunatoa chini hivi, tunaangalia, tunaona ng'ombe wanatoka funza, yani sijawahi kuona, yani sijawahi kuona.
Wengine wazima wapo wanaopata.
Lakini pia wengine wazima wapo, lakini kadri pia wengine wazima, yule mshikaji wetu mwisho wa siku anakuja mpaka yani anafika yeye mwenyewe. Tunamwambia vipi, ng'ombe wako wapi? Ananiambia mbona mimi sijabeba ng'ombe, yani kama vile kapambazika fulani hivi kiakili. Kwa siku ile tupo wenyewe tulienda kupiga dili, lakini sio dili dani. So wenyewe pia siku zile tulikamatika.
Kukutana sehemu nzito.
Tulikutana sehemu nzito, yani tumepiga ng'ombe wengi, mtu anaondoka nao anakuja kufika yeye mwenyewe ng'ombe kawaacha, kwa ng'ombe wamerudi walipotoka. Na sisi wenyewe pia tumepiga ng'ombe, lakini pia tumeweka kwenye viroba, ng'ombe wameoza. Kwa ndo hivyo, yani changamoto kama hizo pia zipo.
Kuna sehemu zingine mnaenda nzito.
Zinakuwepo nzito, kwa ugumu kama huo lazima uwepo. Kwa ndo hivyo katika kupiga piga matukio, lakini hela ipo, hela unapata na burudani, yani una enjoy, yani wewe acha, yani sikwambii, yani starehe zipo, yani unafanya mtu starehe hadi unajisahau. Starehe nyingi na
Starehe gani sana mlikuwa mnafanya?
Starehe nyingi tu, unakunywa pombe, unaagiza hata wanawake watatu wanne, unalala nao usiku kucha. Muda mwingine sometime unaona ngoja bwana ninunue hata na mimi hata kigari kidogo cha kuvimbia. Sasa tayari nishapiga ng'ombe 30, 40, na milioni 50, milioni ngapi, nitashindwa kununua gari mimi hata la milioni 30, 20? Kwa ndo hivyo katika mgao wetu, na kweli tulikuwa sio watu wa tamaa, tunaaminika kwenye migao yetu. Kwa ndio hivyo tulikuwa tunagawana hela ya kutosha, tunaenda sawa.
Mnanufaika nini na nyinyi, labda mlikuwa mnamlipa nini?
Nani mtaalamu? Mtaalamu alikuwa ana enjoy vitu vingi tu. Mtaalamu tulikuwa tunampelekea vitu vingi tu, maana yeye mwenyewe sio ni mtu wa tamaa. Kwa anachosema nyinyi chochote mtakachopata mimi mtabarikiwa tu kunipa. Unajua tena kila mtu na utaalamu wake, mwingine anaweza akakutajia kiasi kadhaa anataka, mwingine anaweza akakwambia nataka kitu fulani, mwingine kitu fulani. Kwa yule yani sisi tulikuwa tunaenda naye sawa, sometimes unampelekea vitu vingi vingi, yeye mwenyewe anafurahia navyo, sometimes unampa hela mwenyewe pia anafurahia navyo. Kama kuna vitu vya kununua vinahitajika ili kufanyia tiba yako, ndo anakutajia bwana, kinahitajika kitu hichi hichi hichi, ili mradi niweze kukutibia tiba yako, ili mambo yako yazidi kwenda sawa. Kwa ndo hivyo ndio tunazingatia sana yani kwenye masuala ya kununua vitu, tunamtumia hela, tunampa hela ili aweze kununua vitu ili sisi aweze kutufanyia mambo yetu ili aweze kunyooka. Na kweli yani alikuwa tuangushi yani tunaenda naye sawa, na senyewe pia alikuwa anaenda na sisi sawa.
Furahisha na yeye anawafurahisha.
Anatufurahisha, sisi wenyewe pia tunamfurahisha. Kwa ndo hivyo yani tulikuwa tuna enjoy sana, na mwenyewe pia alikuwa ana enjoy sana. Kwa ndo hivyo yupo mpaka hata kesho yani nazidi kuwasiliana naye. Ya tunajuliana hali nini, na kuna hata baadhi ya vitu vitu kidogo ananiwekea sawa kidogo, naona alhamdulillah, maana kidogo hapa katikati ilikuwepo mambo yangu kidogo si haba, yani sio shwari shwari, yani kidogo naona aueni, yani mambo kidogo yanasonga. Kwa ndo hivyo. Bwana, kwa ndo hivyo, siku zinakwenda, muda nao pia unaenda. Kama hivyo tulikuwa tunapiga piga tena matukio kama kawaida yetu. Lakini pia ndo hivyo kwenye kazi bwana, changamoto zinakuwepo sana, lakini pia kutokana na wizi ule sasa, mwisho wa siku yani watu tuseme walikuwa tayari yani kama washashtukia yani, kwa kila mtu alikuwa anailinda ilinda mifugo yake yani kwa pale maeneo kwa tunaiba. Lakini pia japokuwa tayari washashtukia shtukia baadhi ya watu, kwa kila mtu alikuwa na yani, kila mtu yani alikuwa anaifanyia muafaka vizuri, anailinde mifugo yake kila mtu. Kwa sisi tuka hatuibi pale tena, tukawa tunazidi tena kutokomea yani ndani ndani huko mbali shamba huko, tukawa tunaenda tena kuiba mifugo. Kwa pia siku hiyo tukatoka na timu yetu na pikipiki letu wenyewe tukapakizana, tukawa tunaelekea ndani ndani huko kwenda kuiba mifugo kama kawaida yetu. Mida mibovu kutoka na kijiji tulikuwa tunaenda mbali, afu tumetoka pale saa 5. Kwa hiyo tunatembea kwenye pikipiki zaidi yani masaa 3, masaa 3 hadi 4 mpaka tufikie kwa kijiji. Ni mbali mno. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa tumefika, tumeenda mpaka eneo hilo bwana. Tumechukua mpaka mifugo, kila kitu tumeitoa kwenye zizi. Tunapiga nao hesabu sasa. Yani majadiliano yani yamekuwepo mengi mno. Baadaye tufanye vitu kwa haraka haraka, lakini majadiliano yamekuwepo mengi mno. Hatujui sasa jinsi ya kufanya. Mwingine anasema tupite huku, mwingine anasema tupite huku. Lakini pia tumekuwepo wazito katika kutoa yani tumekuwepo wazito sana katika kutoa maamuzi. Maamuzi yani yalikuwa yatendeki yani kwa haraka. Lakini pia kutokana naye mwenyewe mwenye ile mifugo alikuwepo sio mtu mzuri, naye pia alikuwepo kajikinga, nikajiweka sawa. Lakini pia mwisho wa siku umati wa watu umetuzingira pale, na katika kuzunguka muda wote yani tunazunguka, kila mtu kitaka kutoka tuna yani hatuwezi kutoka, yani tunazunguka pale pale kwenye lile zizi, mara tunajikuta tuko ndani ya zizi, mara tunaenda mpaka mbele afu tunajikuta tumerudi tena pale pale yani. Mifugo haitaki kutoka, mifugo haitaki kuondoka. Kwa pale tushasoma mchezo yani hapa basi tukifanya njia yote tuiache mifugo ili si tuondoke, bado pia hatuwezi, tunajikuta tuko pale pale kwenye ile mifugo.
Mnazunguka tu mko hapo hapo.
Basi tunasema si tuko na mifugo hii, basi ngoja tuiache mifugo, tuondoke sisi wenyewe, lakini pia bado hatuondoki sisi wenyewe, pia tunajikuta tuko pale pale kwenye ile mifugo. Kwa kweli siku zile tuliingia kwenye mtumbwi wa kibwengo.
Vumbi.
Yani kilikuwepo kivumbi tena, sio yani kipolepole yani. Yani ilikuwepo kasheshe. Kwa ndo hivyo bwana. Lakini pia licha ya hivyo Tukajikuta pale tumetawaliwa na watu wengi, kwa kila mtu akaganda kidesign yake.
Kama tayari mmekama, yaani mlizunguka mpaka kumekucha
Mpaka kumepambazuka, yani asubuhi kweupe, jua hilo hapo la saa 1 saa 2 hilo hapo. Lakini pia umati uliotuzunguka usiku ulikuwepo mwingi, ila umati uliokuja kutuzunguka asubuhi ulikuwepo ni mchache. Unajua tena vijijini watu wengine wamedamkia mashamba wapi wapi wapi. Kwa ndo hivyo, lakini pia katika kujikunyata au katika kila mtu yani avoganda kistaili yake
kwa yale masharti yetu,
kwa yale masharti yetu. Kwa ule mzee akawa anakuja anampiga mtu mmoja mmoja na bakora zile, ndo unajikuta mtu yani umechoropoka, yani unajikuta kumbe kushakucha,
Mmeganda hatuonekani,
hatuonekani, lakini pia watu wanatuona na tukawa tunachekwa. Kwa lakini mwisho wa siku pia ndo kama hivyo, tukachezea kichapo pale, tukachezea kichapo kikubwa mno. Lakini pia licha hivyo mimi nilishatokaga sasa, nikaendaga kwa ule mtaalamu kanipaga zile dawa za kuteleza zile na zile chale za kunchanja chanja, kwa na hizi nyingine pia ndo zikanisaidia, lakini pia nikapata muafaka, yani nikapata upenyo, yani nikachoropoka, nikaingia polini huko, nikajikuta nimetokomea, yani nimepotea, yani sijui wala.
Yaani wenzako uliwaacha pale
Wenzangu mimi nikawaacha pale pale, Wanaendelea na kichapo.
wanaendelea na kichapo.
Sasa hiza mimi sijui kama endapo walishakufa au la au vipi, lakini mwisho wa siku nikajikuta nimedondokea kwa yule mtaalamu alionifanyia dawa. Nimejikuta yani nimefika ghafla tu, yani sijielewi elewi, yani kama mzimu, yani nimejikuta nimefika maeneo yale. Ila nia na madhumuni nisifike pale, lakini ghafla tu.
Nia yako ilikuwa ni kukimbia kujiokoa.
Kujiokoa, lakini ghafla tu najikuta eti nimefika yani kwenye kizingiti, kwenye kilinge cha yule mtaalamu alinifanyia zile dawa. Nimefika pale na madonda mwili mzima, nimechoka. Kwa ndio hivyo kanifanyia dawa dawa pale mpaka mwisho wa siku nimetengemaa, mwili umekuwa kuwa sawa. Lakini pia ndo hivyo da nimemuelezea hali halisi ilivyokuwa nini, akaniambia basi sawa, usijali, ondoa shaka, kila kitu kitakwenda sawa. Lakini pia nikamwambia mimi sasa hivi nataka unitengenezee dawa nyingine, yani ya utajiri. Hii dawa mimi za kwenda wizini wizini sasa hivi sitaki. Mimi hapa tayari nishaona dalili nitakuja kufa, uhai wangu naweza nikaukosa, maana hivyo hivyo pia nikajua nitakufa kutokana na kichapo nilichokichezea, lakini Mungu ameniponya mpaka sasa nipo hapa, namshukuru. Kwa kaniambia kuhusu hilo pia, lakini usijali, ondoa shaka.
Akawa tayari kukusaidia dawa zingine.
Akawa pia yuko tayari kunisaidia dawa zingine, lakini pia hizo dawa zingine pia, lakini so yeye naye pia ananifanyia, ana mtaalamu wake, yani ana mkubwa wake, mkuu wake, yani mwenyewe pia anamsujudia, yani kwenye uganga, yani kwenye uganga tuseme, yani hayumo, yani kwenye nini hayumo, yani yule uko mkubwa kushinda yeye.
Yaani kwa huyu jamaa
Yani ni cha mtoto tu, yani bwana mdogo mno, yani anaweza hata kampeperusha hapo au anaweza kamnyoshia hata kidole, yani hapo akapotea. Aingie ndani, yani ni mtoto mdogo mno, yani anakaa mita 100. Kwa ndo hivyo bwana.
Hii kazi mimi
Akaniambia mimi bwana, hii kazi siwezi, na kama pia nitaiweza nitakufanyia mambo madogo madogo tu, ila yani tusifanye kazi kwa kubahatisha, tufanye kazi kweli kweli, yani inyoke isimame, twende kwa huyo mkubwa wangu, yani naimsujudia yani. Yani huyo ndio mwisho wa matatizo yani. Kwa ndo hivyo nikamwambia basi sawa, hamna shida. Kwa ndo hivyo, lakini pia licha ya hivyo tumefika mpaka kwa huyo mtaalamu wake. Kufika mpaka kwa mtaalamu wake, ye mwenyewe tu yani kashajua mimi ambavyo vitu navyovitaka na vitu navyovihitaji, lakini pia da sharti nilopewa pale inabidi ninyolewe, yani nywele zangu za mwili mzima.
Huyo mganga wake mkuu wake alikuwa wapi?
Huyo mkuu wake yani alikuwepo na yani huyo mkuu wake na alipo yeye napo pia ni mbali kidogo, yani sio karibu karibu, yani wameachana umbali umbali, yani tuseme kama ni kituo kitoka hapa wanaenda pale. Kwa yani tukafunga safari kwenda mpaka huko.
Kufika pale sasa, nataka nielezee kwamba mlipofika pakoje, mmemkutaje huyo mtu, ni mwanamke ni mwanaume, na dawa zilianza pakoje kwanza?
Yani ni sehemu fulani yani ni sehemu fulani yani imejitengeneza yani kama ni mti mkubwa umetanda, afu ule mti yani kuna kimvuli yani atajua aliingia, afu kwa ndani kuna giza mno yani kwenye kwa kiofisi chake, afu yani kuna poli, afu kuna miti miti mingi sana imezunguka, yani nyumba ziko mbali mbali, yani zimeachana nyumba mbali mno sana, yani nyumba moja hapa, nyumba moja uitafute uende mbele huko ndo unapata tena nyumba nyingine.
Lakini pia huyo mtaalamu ndo makazi yake, yani siku zote yani anaishi hapo hapo. Kwa ndo hivyo.
Yaani ndo nyumbani kwake.
Yani ni nyumbani, yani ndo nyumbani kwake. Lakini pia kuhusu swala kutisha, hapana atishi, yani ni kawaida tu.
Na yeye kiumri?
Naye kiumri naye kidogo ya sasa, huyo yeye umri umesogea, yani kwenye miaka 60 70 anafika. Maana yani hata kibiongo pia kimemtoka. Kwa ndo hivyo kwa pale kwake pale vitu vingi vipo vinavyotisha tisha nini. Kwa ndo hivyo akanisisitiza usiogope, hivi ni vitu vidogo sana, ondoa shaka kweli. Akanitia moyo ujasiri, mimi mwenyewe pia nikawa naingia na ujasiri, nikawa siogopi ogopi, lakini pia ndo hivyo uoga upo, mwenyewe pia nikawa simuangalii usoni, anatisha. Yani macho yake yanawaka mno kutokana na mule ndani kwake kwenye kazi yake kuna giza mno, kwa macho yake yanawaka mno. Kwa akiniangalia hivi mimi unakuta nainamia chini. Meno yenyewe yani hayaeleweki, meno yamepandiana pandiana, yani kwanza mweusi anatisha, yani kama yani weusi wake kama iko kiza, ninachokwambia ni kilichokuwepo ndani kwake.
Yaani ukikutana naye tunajua kabisa huyu ni mganga.
Yani unajua kabisa huyu ni mganga. Yani huyu ni mganga.
Mzimu.
Mzimu. Kwanza shati lenyewe alovaa ni limechoka, yani limechoka, nguo yenyewe yani alovaa imechoka. Maana nimemkuta kavaa kaniki, yani imetoboka hadi matakoni. Kwa ndo hivyo, yuko peku peku, yani ana magaga, yani sijaiona. Kwa ndo hivyo.
Pokea pale
Aliponipokea pale wakaanza kuongea viruga lugha vyao na huyo mganga wake mdogo huyo ambaye alinifanyia dawa mwanzo, wameongea ongea, mimi siwaelewi wenyewe. Kwa kashamuelewesha ambapo vitu tunavyovitaka. Kwa akaniambia basi sawa. Ila sasa hapa inabidi mimi nikupe sharti. Kwa kaniweka kwenye jiwe moja hivi, jiwe kubwa. Kwenye hilo jiwe kubwa aliponiweka, endapo ni kwenye hilo jiwe kwa pembeni hivi, yani kumekana sehemu kama vile yani ni sehemu fulani yani imetengenezwa kama vile ni kisakafu fulani hivi. Kwa kwenye ile jiwe, kwa nimeambiwa nivue nguo zote, afu mimi nikae pale kwenye jiwe lile jiwe. Kwa nilivyokaa kwenye jiwe lile pale jiwe, kwa akawa ananyoa nywele yani.
Anakunyoa yeye huyo mzee.
Kanyoa zile nywele zote, yani nywele zote hizi nyusi sijui kope, hadi hizi nywele zilizokuwa ndani ya pua zote nimetolewa.
Yaani kila nywele ya
Kila design ya nywele unaifahamu wewe.
kila sehemu
Kila sehemu yani kwenye mwili wangu yani zinapota nywele mimi yani nimeondolewa.
mpaka kwenye makwapa.
Yani kote na kucha zote yani nimetolewa yani sio kubanduliwa, yani zimekatwa zimekatwa zote yani zote.
Mpaka hizi nyusi kope nini. Sasa mtu akitolewa nyusi inakuwaje?
Oya, acha nakwambia, yani nilikuwepo kwenye hali, yani nilikuwepo kwenye wakati mgumu, yani endapo yani nikasema hata nikienda yani huko mjini sijui itakuwaje, yani sijui nitaonekanaje, nitaonekana vipi yani. Kwa ndo hivyo.
Kwa hiyo ndio ilikuwa zoezi la kwanza.
Hilo ndo zoezi la kwanza, na ndo dawa ambayo mimi yani nayotengenezea ili mimi niweze kupata utajiri, na ndo masharti yake yani inabidi iwe hivyo. Kwa sasa nilipofika mpaka pale inabidi sasa niende sehemu sasa kwenye kaburi sasa. Niende mpaka kwenye lile kaburi, inabidi nilale. Yani hapo mimi tena sijielewi sawa sawa, kama vile yani naota ndoto kama vile za kijinamizi, yani kitu na yani nafanya kitu fulani ila yani naona nafanya kitu fulani ila sasa yani kunyanyuka yani hivi siwezi, au kufumbua macho hivi siwezi. Kwa nimewekwa yani kama vile yani kama vile nusu mfu yani.
Wakati huo umevaa nguo, umevaa kitu gani ama uko mtupu?
Niko uchi wa mnyama yani wakati huo. Yani niko uchi wa mnyama. Alafu sasa katokea nyoka yani mkubwa, yani naona ni nyoka mkubwa ananiramba mwili mzima, yani ananigeuza, ananipindua, ananiramba yani kwenye macho.
Wakati huo hadi nyoka huyo anatokea, wewe huwezi kufanya kitu chochote.
Yani siwezi kufanya kitu chochote yani. Yani kama ni ndoto naota, lakini kumbe sio ndoto, ni kweli ndo kitu ambacho kinachotokea. Kwa yani ananigeuza ule nyoka, yani ananiramba, ananinyanyua, yani kila kitu ananifanya. Afu dakika za mwisho akaja akapotea ghafla. Afu mwisho wa siku nikaona kama vile nimemwagiwa, yani kama vile nimemwagiwa kama unga hivi, ndo nikakurupuka sasa nikakaa wima. Sasa katika kukaa wima hivi, nipo juu ya kaburi, katika kukaa wima hivi, wakati huo tayari ile dawa sasa ishapikwa, yani ishatengenezwa, yani ule mzee, hiyo dawa ambayo sasa ndio ya kunifanya mimi yani hizo nywele sasa nilizonyolewa nini kucha kucha, na zimechanganywa pia na vitu vingine, sijajua ni vitu vya aina gani vimechanganywa kwenye kochungu, kwa vimekuwa kama unga.
Hapo upo juu ya kaburi. Dawa gani?
Kwa mimi nikapakwa ule mimi mwili mzima nikapakwa nikapakwa nikapakwa.
Nilivyomaliza kupakwa pale nikaelezewa yani jinsi ya hali halisi yani itakavyokuwa. Kwa ndo hivyo.